Mike katoka kuibiwa milioni 2.
Pam, hebu sogea kidogo nimuone vizuri. Pam, mimi sina uhakika.
No problem Mike.
Yeah.
Lakini mimi nina uhakika kwa sababu vitu vyangu vimeibiwa ndani ya hii nyumba.
Kwa hiyo Pam, una mpango gani?
Nataka kufanya msako chumba kimoja kimoja mpaka nitakapopata vitu vyangu.
Pam, Pamela. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ukinikuta mimi na shilingi 50,000 au William hapa, utasema ni za kwako?
Njoo tuongelee huku. Umeiba tena?
Siwezi tena kufanya hivyo.
Mbona Mike analalamika ameibiwa milioni 2?
Oh. Jojo. Ni kweli ulinikuta humu ndani mimi natafuta pesa. Lakini haimaanishi kuwa kila kitu kikipotea basi mimi ndo nachukua.
Uko sahihi. I'm sorry. Ila kama ni kweli utanichukia.
Sizungumzii pesa Isco, nazungumzia vitu vyangu, snacks zangu. Sijui unanielewa?
Pam, mimi niko upande wako.
Pam, huo mpango wa kusachiana sachiana kama watoto hapa haupo, sawa? Tafuta mbinu nyingine. Huo mpango hauwezekani. Mimi sikubali, bro, sikubali na hicho kitu.
Kweli kabisa. Hata mimi kwa kweli nakusapoti wewe Isco, kwa sababu hiyo mambo ya kuanza kusachiana sachiana kwa kweli sio kitu kizuri.
Hivi kwa mfano nikauliza swali humu ndani, mtu aniambie ana shilingi ngapi, mnaweza kunijibu?
Mimi naweza nikakupa hilo jibu.
Mimi kwa sababu na snacks zangu nazijua hadi majina, nitafanya msako na vitu vyangu nitavipata. Sijui mnanielewa?
Mimi naona hamna shida. Tukubaliane naye kwa sababu wazo lake sio baya pia. Tunaenda tukasearch tu.
Naanza na chumba chako.
Pam, sikiliza. Huo mpango hapa haupo. Sawa, tafuta mbinu nyingine. Mpango wa kumsearch kila mtu hapa haupo. Tafuta mpango mwingine. Sawa.
Msako utafanyika.
Hamna shida. Kwa nini tubishane jamani? Mada iwe kubwa. Tunaenda tukasearch tu. Kwa nini jamani mtuanze kubishana? Hebu tuende.
Yes, na naanza na chumba chako.
Sawa.
Kwa nini chumba chake?
Haya kuhusu.
Yananihusu na ndio maana niko sehemu ya hiki kikao.
Kaa kimya.
Pam, do you need my help?
Thank you.